Implants au vipandikizi. Serikali imetoa 4.2 bilioni kwa ajili ya kununua vipandikizi. Taasisi yetu ya MOI ni taasisi ambayo ni watumiaji wakubwa sana wa implants. Implants ni vile vyuma vile. Leo tiba yetu sio kama ya kizamani. Zamani ulikuwa ukivunjika mguu, kama mnakumbuka mliokuwepo kipindi kile. Kipindi kile hospitali yetu bado tunatumia wodi ya Mwaisela pale chini. Kwa mkiingia kwenye wodi zetu mko mnakuta watu wametundikwa na mawe, wamewekewa mawe. Ulikuwa ukivunjika mfupa utawekewa jiwe, utalala pale kitandani miezi miwili mitatu, wakati mwingine sita ndio upone, au utafungwa POP usubiri kupona. Kwa ukivunjika mfupa mkubwa kiuno, sijui kama mliwaona tulikuwa tunafunga mashuka afu unaning'inizwa hivi. Wale walikuwa wanakaa miezi mitano sita. Siku hizi sio hivyo. Anakuja mtu leo anaingia theater, tunaweka vyuma, tuna fix, siku ya tatu unaondoka. Siku ya 10 ya 12 unatembea. Sasa hivi vyuma ndio implant. Hivi vyuma vinaagizwa nje ya nchi, bado hatujaanza kuvitengeneza hapa nchini. Nafikiri mainjinia wataunga mkono msukumo wa serikali vianze kutengenezwa hapa ili bei ishuke, kwa sababu tunaviagiza nje ya nchi. Sasa Watanzania walio wengi hawezi kumudu gharama halisi ya hivi vifaa. Sasa serikali kwa kuliona hilo ikatoa 4.2 bilioni ambayo imesaidia sana kutatua changamoto ya implant.